Kana una nguvu za kimungu na watu wengi wanafunguliwa kutokana na huduma uliyokuwa nayo. Na masomo yako mengi inawagusa jamii. Unaambia nini vijana au kijana anaokuona, anakutazama, anakusikiliza, unamshauri vipi mradi atoke katika wimbi lisiloeleweka aje katika wimbi ambalo la mafanikio?
Labda mimi niwaambie vijana kitu kimoja. Maisha ni safari ndefu sana, na anaipanga safari hiyo ndefu ni Mungu mwenyewe. Lakini Mungu anapanga safari ya mtu wakati mtu ameweza kutumia akili aliyopewa na Mungu ili kufikia pale ambapo Mungu amekusudia. Kuchagua kuwa mtu mbaya ni uchaguzi wa kwako, na kuchagua mtu mzuri ni uchaguzi wa kwako. Wakati mwingine kuna nguvu za giza zinalazimisha watu waingie kwenye makundi mabaya, kwenye tabia mbaya, na nguvu hizo za giza, maneno ya mama, maneno ya baba hayasaidii. Kinachosaidia ni nguvu ya Mungu aliyemuumba ili kumweka sawa. Sasa ninawashauri vijana, pamoja na mambo yote wanayoyafanya, ni vizuri kumkimbilia Mungu kwanza, kwa sababu hakuna namna unaweza ukayatengeneza maisha duniani unless mkono wa Mungu umekuwa juu yako. Ndio maana nawaambia vijana, mimi naamini kwenye Biblia, na Biblia inasema maneno haya: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama vile roho yako inavyofanikiwa. It means mafanikio ni jambo la rohoni. Kwenda vizuri, kuwa na familia, kuwa na mipango, mipango ikatimia, inahitaji mtu mwenye akili timamu. Na hiyo akili hamna namna utaipata unless umeamua kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na maarifa, na maisha bila maarifa ni sawa na bure. Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu, nimekuwa hapa na nimekutana na vijana wengi. Hivi nazungumza, nimeongea na vijana zaidi takriban ya vijana 500 mpaka 700. Na katika hao vijana ambao nimeongea nao, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Leo wamefika mahali. Kwa niseme tu vijana wenzangu, hakuna mtoto anazaliwa anapanga awe mwizi, awe jambazi, awe mtu asiyefaa, au afe na miaka 15, afe na miaka 20, afe na miaka 30. Hakuna anayepanga hayo, wala hakuna mzazi mwenye ndoto hiyo. Lakini najua kuna tatizo mahali. Hilo tatizo ndio linasababisha vijana wengi kupotea. Na maana ningetamani sana kama Mungu ananipa neema zaidi, niwe na makongamano ya vijana, niwe na makongamano ya watu wazima. Unajua wakati mwingine sio vijana tu, hata ndoa za watu zinayumba. Watu wanagombana, watu wanashindana, watu wanafika muda hawawezi kufikia malengo mazuri ya maisha yao. Unakuta baba ana uwezo, mama ana uwezo, lakini wanamaliza wakiwa maskini. Hilo ni tatizo pia.